Yeye ni one term.
One time kabisa.
Anajulikana Kenya mzima, yeye ni one term, na one term lazima Ruto aende Sugoi.
Kabisa.
Vile alitoka huko atarudi huko, na this time round atarudi tukipiga sherehe. Sikudanganyi Ruto, tuko kadi tena mbaya sana ndugu yangu, tuko kadi ndio hii.
Songa songa.
Hii ndio inafanya uende nyumbani, si yako, unaenda nyumbani.
Waambie kadi bwana.
Na this time round ni kubaya.
Hawana kadi.
Nataka kumwambia Ruto hivi, nasikia kama wengine wanamwambianga hapa two term, two term, two term. Hiyo ni right yao. Na Ruto uko na hakika watu wanachange watu hapa. Umetuma wengine wamefika hapa ndio wachange watu, wajui kuconvince watu. Hao watu wako hawana power. Ile power Oburu analia hata kwa hii bunge la Jacaranda wana ground ni mbaya. Hapa ni one term.
Walo.
Na sikudanganyi, Ruto anaenda nyumbani ndugu yangu. Na ground ni mbaya. Na kama nakudanganya, enda chukua simu, piga kwenu. Ndio ujue ground ni mbaya. Na ni mbaya kabisa. Umejua naangalia nikipima watu hapa na ni mbaya. Wacha niingie kwa James Orengo mwenyewe, coach. Mtu akiona hapa kitu anaona hapa, Oburu ataona next year. Nimesikia kama mtu anasema anataka kucompare Oburu Odinga mwenyewe na James Orengo. Mtu anapigania Kenya. Mtu ulisoma kwa kitabu, hata kitabu ya prima hatukusoma Oburu Odinga. Aneno dede kacha mulumu kucha, uliona Oburu? Hakuona Oburu. Na Asian government, multi-party, early 90s. Doc, lawyer mwenyewe James Orengo alikuwa hapo ndugu yangu. Sometime ukiongea about Orengo, rudi chini pia uende uangalie na who is Orengo? Huyo Orengo ni nani? Orengo hawezi retire kabla Oburu Odinga retire bwana. Wacha kutupimia bwana. Oburu Odinga ako na 80 something. Orengo bado ni kijana mdogo, na kama unataka kujua Orengo ni mdogo. Jamaa kabisa, Speaker, just protect me. Kama wanataka kujua Orengo ni mdogo, leta mahindi ngumu saa hii, leta tu mahindi ngumu, upee Orengo na upee Oburu na upige firimbi, nani atamaliza?
Tena wa.
Ndugu yangu Mr. Speaker, because nimeona unafika karibu, nasema hivi
Wewe guru, leo sio vita, ni kesho, sio leo.
Mr. Speaker, nikiongea about Orengo kidogo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, utaniongeza dakika moja because naona
Orengo ni mtu wa kuongea.
sawa. Mr. Speaker, nikiongea, Mr. Speaker, kumbuka Yesu akipelekwa juu ya msalaba, Yesu alisema aje?
Eloi, Eloi.
Baba yangu, just forgive them. Wajui kitu wanafanya. Na sababu gani? Walijua kweli huyu alikuwa the son of God.
Yes.
Kitamba ya hekalu ilapasuka mara ngapi? Mara mbili. Unaona? Je, nataka kumwambia wale watu walifukuzwa Orengo hapa Siaya, hapa Seme. Orengo, just forgive them. Hawakuwa wanajua kitu wanafanya. Wangejua wanadili na lawyer na mtu alipigania Kenya, hawangeleta magoons. Sasa Mr. Speaker, saa hii signing tulifanya, niliona Simba Arati ameanza kulia Mombasa, ndugu yangu. Simba Arati, Sifuna hawezi rudi. Sifuna, wewe ni kijana yetu na wewe ni striker yetu. Masasa Sifuna ni striker. Babu Owino mwenyewe kijana anasa Mumanda wewe daktari, lawyer, pilot, engineer. Huyo Nyasachi akishika hapo midfield. Aki hapa iti Linda Ground utaleta nani? Utaleta nani?
Wa William Jahob. Wakenya na wanabunge, tumeona ODM sahii inaanguka chini. Ilikuwa iko karibu kuanguka na matako. William Samoei Ruto alitoa 5 billion ikakwama hapa katikati.
Saa hii matako iko chini. William Samoei Ruto akamwambia Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na anaitwa John Mbadi wakuwe wakubwa kwa Central Committee ndio watatue zile shida ziko pale. Sasa mi nauliza William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi hana wafuasi, John Mbadi hana wafuasi, Wycliffe Oparanya hana wafuasi, Joho amebaki na wale Waswahili wanaishi pale Old Town pale Fort Jesus. Na hao wafuasi wa Joho hawawezi chochote, hawana ID wa Kenya, ni masangwenya tupu.
Ibawach, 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 waneni.
So mi nakwambia William Samoei Ruto, hao jamaa umewachagua, kesho wako kwa meeting, tunajua kesho kuna meeting Mombasa, lakini mi nakwambia ODM imeanguka na matako na hezi simama.
Ibawach, waneni,
Akina Babu ndio wameenda na wafuasi wa the late Raila Amolo Odinga. Hakuna wafuasi wengine, hakuna wafuasi wengine watafuata John Mbadi.
waneni.
John Mbadi ni mchoyo, Opiyo Wandayi ni mchoyo, Ali Hassan Joho ni mchoyo, Wycliffe Oparanya ni mchoyo. Hakuna yule mfuasi wa ODM, mfuasi wa the late Baba Raila Amolo Odinga atafuata hao Democrat, atafuata hao makatels. Ya pili, wa Tanzania, nimeona William Samoei Ruto amekuja Tanzania. Sisi wa Kenya hatujatuma Ruto huko. Ujue Ruto sio president wetu huku. Yeye amevuka. William Samoei Ruto amevuka akaenda Tanzania na Wakenya wajui. So watu wa Tanzania, Ruto akiua watu huko, ulizeni Ruto. Msiseme ati Ruto ni president wa Kenya. Sisi hatumjui Ruto. Sisi tunajua tu Ruto anatoka Sugoi na hatujui kama yeye ni president wa Kenya. My friend Nyamaza, Ruto, William Samoei Ruto,
Nyamaza.
William Samoei Ruto, oya, si nyamaze. William Samoei Ruto aling'olewa kwa uongozi. Uongozi yake ilipinduliwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024 wakati Gen Z waliingia parliament.
Iwalo,
Ruto sio president wetu, watu wa Tanzania. William Samoei Ruto ameenda Tanzania kufundisha Mama Samia Suluhu kusafisha ushahidi yale ambayo yalitokea baada ya uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025.
iwalo.
So Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona wewe ndio unachukua wauaji unakaa nao State House hapo Dar es Salaam. Tumeona uko na Paul Kagame, na Paul Kagame historia yake inajulikana. Uko na William Samoei Ruto, William Samoei Ruto historia yake inajulikana. So AU chairman, mimi nakwambia Mohamed Ali Yusuf, umeona wauaji sahihi wako Tanzania. Najua unaelewa Kiswahili vizuri sana Mohamed Ali Yusuf. Ongea nao mauaji. Kuna mwingine amebaki anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Spika, dakika kidogo tu.
In wachwadi,
Niliona jaji mwingine hapo Uganda alisentence jamaa mwingine anaitwa Okello Onyum.
ichwadi.
Okello Onyum alikuwa anafundisha kwa early childhood, hizo nini za daycare. Amekuwa sentenced to death. Mimi nauliza, hiyo iko sawa kabisa, ulifuata sheria? Mtoto ya Yoweri Kaguta Museveni aliua watu baada ya uchaguzi mkuu huko Uganda, mbona yeye hajafungwa? So Museveni, mimi nakwambia wewe, time yako imefika. Naomba Donald Trump, ua huyo Museveni.
Kabisa.
Auwe.